You know?
Oh man, it was so much fun.
So tumerudi pia mjengoni, ni time ya wageni kuweza kujitambulisha kwenu ili upate kujua ni kina nani, wanaitwa ni kina nani, wanatoka wapi, sijui wanafanya nini, sijui I don't know, it's just up to them, yo.
Wakina dada kwanza.
Ladies first, hey.
Ladies first. Mimi nilishajitambulisha saa zile lakini tunaenda pale.
Okay.
Okay, mimi naitwa Jolly, ni msanii kutoka THT. Nimekuja kutambulisha nyimbo yangu inaitwa Bado Mapema. Yeah.
Takuwa bado mapema kuja kutambulisha. Hapa.
Mi naitwa Santana, pia ni mwanamuziki kutoka THT. Nimekuja kwa support ndugu zangu Jory na Jay kupigia gitaa katika muziki huu.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Nice. Na hapa?
Mimi naitwa Jay Melody. Nimekuja kutambulisha wimbo wangu, msanii pia underground, mpya kabisa kwenye game.
Okay.
Nice.
Welcome to Five Select, guys.
Okay.
Yo, this is how we do it every single day, Monday to Friday.
This is how I do it. Our day.
Tukiwa na Vodacom pia na internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote. Kama unakuja kutuma comment zako unakuwa na fail.
Kabisa.
Kama una internet ambayo iko slow kama ya Shimi, inabidi uchukue line yako ya Vodacom chap chap ili uwe na internet ambayo iko faster kinoma noma.
That was so unnecessary though, man.
And I know that was straight to the point, yo.
Maana nikikwambia siri zangu sio unanitoa nani kwenye TV.
Ah, basi takuwa na kuchill. Unajua sasa ndio matatu tulikuwa tunaongea ya ukweli.
Yeah. Baada ya kujiunga na internet yenye kasi, please naomba ubet sasa hivi kwa sababu kuna watu wanajishindia pesa every single other day, si ndivyo? Kwa kutumia shilingi 500 yako tu unaweza kubadilisha maisha yako. Fanya kuanza mwezi huu mpya na ukiwa milionea, milioni 6 mpaka milioni 10 ni kitu gani kwako? You can actually do it. Namba zako tatu za bahati Tibu ameshatupa mwanzoni ambao ni 1 ikiwa tarehe 1 ya leo, then 3 kama mwezi wa 3, alafu 8 kama mwaka wa 2018. So ni 1 3 8 namba yetu ya bahati 5 select bet kwenye namba ya kampuni Tatumzuka ambao ni 555111 this time ili uweze kujishindia pesa nyingi sana.
Inasemekana kwamba wasanii ambao wanatoka THT wanakuwaga wanajua kuimba sana.
Mwenyewe nishazisikia sikia hizo.
Ni kweli itakuwa sijui.
Ni kweli? Eti kuna ukweli wowote?
Tumuulize Jolly huko.
Jolly, ushasikia hizo story kweli?
Yes, ni kweli kwa sababu yes, so uongo.
Sio uongo.
Mpaka mtu kufika hatua ya kupita kwenye ile shule ya muziki, tuseme ile ni sehemu ya muziki, ni shule.
Hivi kuna mwalimu na dakaa madarasani kabisa na vitabu au?
Yes, ukiwa kabla bado hujaruhusiwa kutoka kimuziki.
Okay.
Tunafundishwa, tunajifunza muziki zaidi kwa unakuta kujifunza sana, baadaye unakuta wanatoa wasanii ambao wanajua sana.
Hivi kuna uwezekano mtu akawa hajui kuimba lakini akajifunza akajua?
Kwa wapo wengi, yes, wapo, inawezekana.
Ah, nakupeleka.
Shule za kawaida tunaweza kusoma, mtu anaweza akasoma la kwanza akaonekana na akili akarushwa mpaka darasa la 4. Kwenye somo la muziki linakuwaje? Unaweza kukuta mtu akaimba vizuri ukasikia you know what?
Inawezekana.
Akaficha studio.
Graduate. Ah, nini graduation yako kesho?
Yes, inawezekana.
Hii inawezekana?
Yeah.
Mimi nataka uimbe bado mapema.
Okay.
Yes, bro, play that. I like that song by the way. Bonge la ngoma.
Asante. Nice. Oh. Makosa yangu nimekubali na nimekuomba msamaha, ila mwenzangu wala hujali au niamini tena. Lini utaguswa na machozi yangu unifute? Lini utafurahi mara uninunie? Ukilewa pombe chupa unitupie, no, mapenzi unibie, najifanya sioni, wacha nisisikie.
Hii hapa. Hapa.
Oh, mbona bado mapema pema kuyaona haya, umeshindwa kuyaficha makucha yako.
Subiri kwanza. Wakati unaandika hii nyimbo, ni kwamba ilikuwa ni hisia ambazo zilikuwa kweli ambazo in your life this was happening au?
Yeah, ni kweli vitu
Baby alikuwa anarusha sana chupa hizi.
ni story ya mwandishi. Naweza nikasema inawakuta wengi kwa sababu muziki tunaofanya no, mimi haijawahi kunikuta lakini
Swali ni kwamba wewe imekukuta haijawahi. Okay. Naam, tukirudi baada ya mchongo huu hapa itakuwa ni zamu ya Jay Melody pia kukupa flavor of what he can do. Hey, it's crazy man. Fungue safe after tuondoke na zile point zetu.
Man, that is so beautiful.
Back in the building, guys, na nitakwambia faida za ku hivi hata welcome back nisingeisema, ningesema karibu karibu tena, karibu tena kwa mara nyingine tena mpenzi mtazamaji wa kipindi kipendacho cha 5 Select kupitia runinga what?
Mem tuyaache.
Yeah. So sikia, nitakwambia faida za kujifunza Kiswahili. Cha kwanza ni kwamba unakuwa fluent. Too bad siku hizi watoto wa siku hizi hawawezi kuongea Kiswahili mwanzo mwisho bila kuchanganya vineno viwili vitatu vya Kiingereza. Sio kwamba sometimes ndio wanakuwa hawajui neno lake la Kiswahili ni lipi, ila sometimes pia inaonekana kama vile ni kitu cha swag, which is true. Lakini pia faida ya kwanza ya kujifunza Kiswahili ni kwamba unakuwa fluent. Ukiambiwa uongee Kiswahili fasaha, unaweza kukiongea bila kukichapia chapia katikati. Kingine ni kwamba unaweza kumfundisha mtu mwingine asiyejua. Kuna wazungu, kuna watu ambao hawazungumzi Kiswahili, Waganda wapi wapi, unaweza kuja akasema naomba nifundishe Kiswahili. Kama mwenyewe naye ni zemkam zemgo, Kiswahili changu hakina nguvu sana, utashindwa kuwafundisha watu wengine. So hiyo inakuwa ni moja ya faida ambayo unaweza kufanya. Kingine ni kwamba unakikuza Kiswahili katika mataifa mengine. Kwa mfano labda ukapata bonge moja la deal kwamba twende Marekani fulani hivi, lakini lazima ongee Kiswahili, upresent kwa Kiswahili, afu wale watatafsiriwa wao wenyewe, watajua wenyewe, watajitegemea wao wenyewe. So kama wewe mwenyewe Kiswahili ukifahamu vizuri, hata speech yako unashindwa kuiandika vizuri. Something else ni kwamba unaweza pata deal la kutafsiri. Sasa wale ambao wanakujaga huku sema kampuni makubwa wanatafuta mtu ambaye anaweza kuongea Kiswahili vizuri, tutakulipa hela utafsirie watu kwa Kiswahili. So lazima ukiongea vizuri, sio anaongea Kiingereza na wewe unadondosha tena neno la Kiingereza, unakuwa unapoteza watu. Alafu kingine cha mwisho ni kwamba unaweza tumika katika kuandika mashairi ya nyimbo tofauti tofauti, mfano let's say national anthem, nyimbo ya taifa, unaweza kutumika kuandika hivyo, ama mashairi makubwa ambayo nyimbo ambazo zinaweza kutumika worldwide. Mfano let's say labda World Cup wakasema next time wanakuja Tanzania, you get it? Unaweza kusema tunataka nyimbo za Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kutumika kwamba fulani anajua kuongea Kiswahili fasaha kabisa, tutamtumia kwa ajili ya kuandika mashairi ya Kiswahili. Inaweza kuwa ni bahati yako, unajua. Tusikimbilie tu kama Mrisho Mpoto ndo katika wale wachache ambao wanajua kuongea Kiswahili fasaha. Kila mtu na yeye pia lazima atafute a way ya kujifunza Kiswahili fasaha, including me.
Sema kwenye swala la World Cup kuja Tanzania.
I have a dream.
I have a dream too.
I have a dream.
Oya, funge same blood. Yeah, this dream will keep on. Showcase, showcase, right? We can call it Showcase Thursday.
Unataka kusemaje?
Showcase even. It's a showcase. And this guy is playing na nini?
Nimesikia shoshesh, kitu kama hicho.
Hapana, no, you didn't hear that. Did you hear that? No.
Nimesikia hiyo.
Welcome back in the building. Zaidi kama bado tuko na Vodacom time hapa na mtandao pekee ambao unakupa internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote, yani super internet. Kuwa mama super ukitumia mtandao super, right?
Na pia Tatu Mzuka inaweza kubadilisha maisha yako this time kwa sababu unaweza kubet na unaweza kujishindia pesa zako nyingi. Namba kampuni 555 111.
Yeah. Oi, Santana. Nipe vitu bro, pia pita humo bro. You're good with your guitar, man. Better the girls go crazy and shit.
Naomba dua pendo liendelee, lisije likaungua, kwa maneno lipotee. Ntaomba samani, makosa unisame, si unajua hali ya mtembeze mamiridhika nagoroka, usije ukanizuga na penzi letu gemla nyoka, angalia usije dunda, mamiridhika nagoroka, usije ukanizuga na penzi letu gemla nyoka, angalia tusije dunda, mimi nakuzimia sana. Oh, yagayo, yeah. Mimi nakuzimia, oh, yagayo, yeah.
Nice.
Oh, hivi kwa nini siku hizi hakunaga zile nyimbo ambazo zinaweza ukazisikiliza afu ukasikia hadi vinyoleo vinasimama tukalia?
Mimi nahisi momo.
Yaani mpo ndio, lakini bado hamko wengi kiasi hicho. Ni kwamba nadhani mziki kama huo haukubaliki au inakuwaje kwa mtazamo wako?
Wasanii wengi wa muziki wa sasa wanaenda sawa sawa sana sana na game ilivyo. Anahisi labda akifanya muziki wa aina hiyo sio biashara, kwa sababu watu sasa hivi wanasikiliza muziki ule ambao Naona kama umechangamka changamka sana, unajua zile.
Club bangers.
Yes. Kwa hiyo unaenda sawa sana, biashara inakuelekea kitu.
Kwa nini wasanii wachanga wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, najua na vitu kama hivyo, kulikoni kwenye hizi medias mbalimbali? Unahisi nini tatizo?
Sijajua labda, lakini inawezekana labda kwa connection yao pia wao kufika labda kwenye media hizi ni ndogo pia, lakini pia wanaweza ka idea zao pia za kufanya ngoja tuanzie huku
Yes, kwamba wanaamini kwamba huku ndo fresh, huku ndo wana walipo.
huku watu wengi usikute ba TV watu waangalie wengi, radio wasikize watu wengi, lakini yani ni kitu ambacho mi naona kama yani kila mtu ana plani zake, labda mwingine anafikiria bwana, mimi naweza nikafanya.
Kuna ngoma ambayo mnaweza mkaimba pamoja pia?
Yeah.
Yeah.
Na collab.
Give me that one, bro. Give me that one, bro.
It's gonna be a collab.
Give me that one, bro.
Oh.
It's good music only.
Yes.
Okay.
Subalkheri mpenzi, waonaje hali yako?
Sabaha lilazizi, hali yangu kama yako,
Waonaje wazazi nyumbani utoke hapo?
kawa nusuru Mwenyezi, upo ya juu yako, hebu nitoe majonzi, unijuze shida yako,
Shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako.
hebu nitoe majonzi, unijuze shida yako.
Nitoe majozi unijue, shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako.
Sijiwezi, mi sijiwezi,
We achomozi nakupenda peke yako, yachomozi nakupenda peke yako,
wengine we acha mozi na kupenda peke yako, wengine we acha mozi na kupenda peke, daima nitakuenzi, pendo lako, daima nitakuenzi, silitupi pendo lako.
silitupi pendo lako, silitupi. Kiwaga mbali baby, mwenzako pressure imezidi spidi, usiniache baby, utanipa pigo la kigaidi. Ukiwaga mbali joli, mwenzako pressure nazidi spidi, usiniache baby, utanipa pigo la kigaidi. Tena mororo,
Najua uko na mimi mpenzi, yeah.
sije nifanya kiporo.
Najua kuniachaga huwezi wewe, baby, mwenzako pressure nazidi speedi.
Nah. Subiri kwanza. Naona mnaingiza my emotion feelings humu ndani.
Yeah.
Sikaleta tena shida. You know? Yeah.
Oh my.
Inabidi tugonge pia na mavideo. Jay Melody, inabidi tucheki video yako right now, au sio? Yes, kama vipi?
Yeah.
Press play, my brother.
Naomba dua pendo liendelee, lisije likaungua, kwa maneno lipotee. Nitaomba samani, makosa unisamee, si unajua hali ya mchemeze eh. Zengwe mpaka baseti za washua fujo kila saa, simu zao za simati, mapicha ya kila saa, mami uridhike navyotaka, jewe ukanizuga na penzi letu
Mbona kama nikisikiliza ngoma yani ni kama kivuruge sema ya kiume yani. Unajua? Ni kama kivuruge sema ya kiume hivi.
Kama ngoma nzuri. I love it.
Bonge la ngoma, yani bonge la ngoma.
Eh.
Unajua kivuruge ni bonge la ngoma. So mpaka hii hapa pia imekuwa na level hizo, unajua ni bonge pia la ngoma, you know what I mean?
Mm.
Nice, nice. Good stuff. Inabidi tuone pia hivi unasoma Ustawi?
Tukaangalia ngoma ya mwisho.
Kwa nini tuliamua kutumia location ya Ustawi na sio chuo kingine chochote?
Hapana, hata yeah. Ni game langu sana, naweza kusema kwanza nilivyo kwanza kama mwanafunzi, watu wengi wanasema yule mwanafunzi, mwanafunzi, mwanafunzi. Kwa hiyo nimebase sana kwa wanafunzi na location.
Yani location, kwa nini ulitumia ya Ustawi na sio UD, sio Ardhi, sio
No, idea director tu alipenda, lakini
Aha, director. Director atakuwa na haki bebe fulani kwa Ustawi yake aoneshe kazi.
hamna.
Press play hapa.
Yeah.
Kosa yangu nimekubali na nimekuomba msamaha, ila mwenzangu wala ujali na uniamini tena. Lini utaguswa na machozi yangu unifute? Lini tafurahi? Najipa moyo na kusubiri. Lini utaguswa na machozi yangu unifute? Lini
I like that.
You like that, huh?
Yeah, it's good.
Ma mixed vibes hivi.
Yeah.
Huku hivi huku machupa nini yameruka.
Vile darasani nini?
You know what I mean? Eh.
Ukiambiwa labda umshauri mwanamuziki mmoja arudi akasome muziki, utamshauri nani?
Cha.
Wa kike.
Hey.
Huh.
Kwa mwanamuziki wa kike hamna, sijamuona kwa sababu mpaka amekuwa mwanamuziki inamaanisha kuna watu wamemkubali.
Bro, wewe unaimba au unapiga tu vyombo?
Okay.
Mi napiga na kuimba.
Unapiga na kuimba.
Yeah.
So tutarajie pia kuna magoma au inawezekana tu very soon.
Yeah, very soon. Yeah.
Is the next Ed Sheeran, si ndivyo?
I would love to see that.
Yeah.
Yes.
I'm sure watu wengi wanapenda kushika gitaa, I'm sure nyimbo za Ed Sheeran lazima wana au piga kidogo tukusikie.
Okay.
Kiduchu tu.
You sure now?
Na sauti yako tukusikie kwa mbali.
When your legs don't walk like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? And darling, I will be loving you.
Shikilia hapo. Shikilia hapo.
Seven.
Naona nakuelekea sio pazuri. Twenzetu break. Welcome back in the beauty, ladies and gentlemen, boys and girls. Ni time ya CHEMBA. Ni time ya kudiscuss ile topic ambayo tunao mezani kwa siku ya leo. Iko very simple. Iko hivi.
Ni movie gani ama series gani unatamani ungekuwepo wewe ndo unaigiza sasa, yani upo ndani yake?
Ndani. Tuanze na mimi, Black Panther.
Why though?
Nimesha spoil eh? Yaani mimi ningeamua nichague movie ambayo niingize ndani nahisi Black Panther.
Hey! Ungeigiza kama nani? Hey. The villain ama?
Michael B. Jordan. Ningekuwa Michael B.
Oh, yes!
Jordan, I got kill me, man. Wewe
I'm from Wakanda.
Sawa.
siri za familia.
No.
Ah.
Jay kwanza hapana.
Insiuka.
Nimesahau jina lake.
Wewe
Wewe.
Sijaangalia movie muda mrefu sana.
Hata hiyo muda huo mrefu ulioangaliaga.
hujaangalia movie muda mrefu sana. Hata hiyo muda mrefu tu ambayo inakuja akilini mwako haraka haraka tukuweke mwe ndani mwako.
Titanic. Eh. It's a fun question, not a serious question.
Just think of it. Hata kama ni hata Jurassic Park.
Mimi bwana napenda sana movie za Shah Rukh Khan. Napenda sana.
Shokane. Basi tutakutia kwenye movie moja la Kihindi.
Oh,
La Matrix la Kihindi au aliye Matrix la Kihindi lile.
yeah. Kuchi Kuchi Hota Hai.
Lenye uongo mwingi lile au Spider-Man la Kihindi hapa.
Kuna Spider-Man. Mimi nitaipiga.
Mimi si mpenzi wa series sana, labda movie.
Hata movie, yeah, hata movie pia.
Movie.
Namkubali sana Denzel Washington.
No, ungekuwa kwenye movie yoyote ya Denzel Washington series.
Denzel Washington.
Yeah, The Hurricane.
The Hurricane, yo, brother just went for the Hurricane, so hatari sana.
Yeah.
Hapa tunarudi huko hajajibu bado.
Wait, see.
Sawa, ile kina Jamal, sijui inaitwaje, nimesahau.
Ah, kujajibu. Ya jamaa.
Ah, nanili nini
Nimesahau jina. Umeona leo umesahau?
Take it.
hii ma series ya kuimba imba hii
Ya kuimba yaitwaje?
Let It Shine.
inaitwaje ya kuimba imba? No, ya kina Jamal Hakim
Kuki
Empire.
Empire.
Air.
Ah, okay, good.
Tutakwenda kwenye Empire, utakuwa unaimba, utakuwa demu wake Hakim.
Mimi natamani kuigiza the name, the originals kwa sababu Klaus Mikaelson is in there.
Thank you.
Oh!
Thank you.
Ooh.
Okay, mtu akitaka kucheki Instagram au kufollow pia, jina gani unatumia?
Natumia Jolly_TZ.
Jordan_TZ, right?
Santana TZ.
Santana TZ, right?
Santana.
Mimi natumia official Jay Melody.
Okay. Alright, design kama wajamaa wametisha sana kwa Alhamisi yetu ya siku ya leo, mmetisha kinoma noma.
Kinoma sana.
Karibuni once again, welcome once again pia. Five Select Bishop in town. Yo, you can follow me on Instagram, T360 and all social networks.
Follow me on Instagram at Vanilla Dama, and it was a great show, guys. Happy new month, and this is how we're signing out. Ona la kingine la kuambia.
Yeah, ni mtandao mmoja tu ambao unawapa internet ya kasi kuliko mitandao mingine.
Yep.
So kama bado, go out there, get your lunch, call line yako ya Vodacom ili upate super internet na wewe uwe very super. Kama vipi, si tuna sign out, au sio? See you guys next time tomorrow.
Ntaomba samani, makosa unisamee, si unajua hali ya mchemeze, mamiridhika na goroka, usije ukanizuga na penzi letu gemla nyoka, angalia usijegonga.
Mamiridhika na goroka,